Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo, siri ye, siri yo.
Oya, utanipa lini hela yangu?
Unabishana na binti yako akiwa katika hali kama ile, sio vizuri.
Mimi mwenyewe sikujua Alex. Kwa hiyo tusilaumiane kwenye hili. Unakumbuka mara kwanza tukubaliana nini?
Leo ndo mara ya mwisho unatakiwa kuniendesha kwa sababu unaenda kukaa kwa mwaka mzima. Lucas yupo kwa ajili yako.
Please.
Ah, come on.
Please.
Hata chakula hapa nyumbani huli.
Mwasi kitoko Francais modelo.
Naomba uende.
Maana ndio nini?
Manake mtoto mwenye umbo namba 8. Yaani ukifika Kinshasa ukisikia hivyo ujue mtu amependa umbo yako.
Sio asante sasa.
Safi sana. Na hii kitu nakwambia. Hii jambo nakwambia ni explique na ni verite.
Una kikongo hicho.
Sio kikongo, hii ni Francais.
Maana ndio nini?
Manake hii jambo nakwambia ni ya ukweli.
Wacha.
Yaani verite ni ukweli. Sawa? Na hii explique manake wewe inabidi uelewe vizuri. Sawa? Hii yote ni kitu ambayo unatakiwa ujue. Wewe ajua.
Hata nifundishaje basi.
Kwani mwenyewe naelewa? Sasa
wewe mtoto ujue siku moja hata mkambo yangu akikuona atafurahi.
Mkambo ndo nini?
Wewe ujui bwana, mkambo ni bibi. Ila kitu kimoja kitu kimoja ambacho unatakiwa utunze hiyo nani yako. Kitu kimoja tu. Acha kibengo. Usio na kibengo.
Kibengo.
Kibengo ni dharau. Ndio kibengo. Judy.
Uncle Brown unaenda?
Wewe ni Judy.
Mimi Rachel bwana. Unaweza kutia wasiwasi sasa hivi.
Basi tuonane baadaye. Nakwenda kwenye kazi zangu.
Haya. Makazi ndani kwa maana sio kwa kikongo hicho sasa.
Hata kitu tushamzoea sasa hivi. Hebu sasa tuendelee na story yetu. Hongera.
Kumbe unafua? Nichukulie nguo zangu mbili.
Nifua mchezo mama.
Wewe ni mvivu.
Mzuri unaenda na wapi?
Ah, sio vurugu.
Vurugu nani?
Rachel. Naona huyu shoga yako Judith nyumba hii ameizoea kuliko sisi wenyewe tulivyozoea.
Kwani kuna nini?
Kuna nini uelewi au muone anavyojishobolesha kwenye hii nyumba?
Sasa mama si rafiki yangu, kwani akija kuna tatizo gani?
Urafiki wao urafiki gani? Mbona sijakusikia hata siku moja unasema mimi nakwenda kwa kina Judith? Urafiki wao yeye tu kila siku.
Mama.
Haina mama. Mimi urafiki wa hivyo siwezi.
Naomba mkutane masaluni, mkutane ma grocery huko, mumalize maongezi yenu, mwachane. Lakini urafiki wa kila siku nyumbani kwangu asije kanichukulia ndege wangu.
Hiyo mama unamuogopa Judith? Yaani mimi sasa sijui kuna sababu gani, kumbe sababu yenyewe ndio hiyo.
Wewe unasema tu. Hivi ulimuona juzi yeye alivyokuja? Leo macho yote yamemtoka na mwangalia mtoto dude ile shape. Haina hiyo. Habari ndio hiyo.
Sofia.
Mimi sio Sofia.
Sasa basi.
Mimi sio Sofia.
Ni wewe bwana.
Mambo.
Poa mambo.
Shwari tu. Sasa mbona mageti umeacha wazi huko, milango imekaa yani shagala bagala yani vipi?
Yaani katika siku ambazo nimechoka leo.
Afu hiyo tabia ya kutiana pressure mimi hata sitaki. Simu upokei, meseji zangu hujibu. Yaani nini hivyo? Unataka kunitia pressure eh?
Yaani ungeniuliza kwanza Kelly una nini? Dadangu si nilikwambia yupo. Basi mwenzako hapokei simu, hajibu message, na muda mwingine lazima kabisa yaani simu hapatikani. Yaani kwa kweli hapa nilipo, vipi mbona kama una nani?
Ah. Lakini
Unajua wewe bado hujaacha utoto.
hamna, sio utoto. Unajua ni nini? Katika maisha ya shule muda mwingine kuna kupatikana kwenye simu au kutokupatikana. Huwezi jua, pengine yupo busy sana na masomo.
Hivyo unachukulia kawaida kabisa. Kwa mfano Diana aondoke pale labda ameenda Mwanza afu hapokei simu, hajibu message, muda mwingine hapatikani, unachukulia kawaida.
We, mimi Diana hawezi kuniacha hivyo, maana najua we.
Shule.
Hey.
Shida yako utoto mwingi sana. Yaani utoto mwingi sana.
Hamna bwana, sio utoto. Ila mimi nakwambia inabidi ujue pia kusoma mazingira. Kuna siku nyingine mtu anakuwa hewani, muda mwingine hawapi hewani, na usitoshe amekwambia kabisa yupo chuo. Si unajua mambo ya chuo? Kwani hujapitia chuo?
Ndio, lakini sasa akiangalia yani anajua kabisa kwamba mdogo wangu Kelly hana mtu zaidi yangu mimi, yani yeye ndio kama yani hapa duniani sasa hivi ndio amebakia dadangu kama Mungu wangu wa pili. Sasa imagine nafanyeje? Hebu niambie kama ni wewe Sofia. Anyway, ile majuzi nimekupigia simu kuna mzigo wako humo ndani. Samahani lakini
Wewe nao uishi mizigo. Kila siku kuna mizigo.
shida yako ndio hiyo. Ngoja basi nikakuletea.
Nimekuletea zawadi. Ah, check sasa. Hadi kimedondoka.
Asante. Sasa zawadi yenyewe wewe simechuma hapo kwetu wewe.
Ah, nimetoka kwetu.
Haya bwana, kuja nikuletee mzigo wako.
Ah.
Wako chukua mwenyewe. Maana mimi kama maua wala.
Basi nipachike hapa kichwani.
Nishakuwekea.
Umeniwekea pisi hapo chini.
Sio bwana, vitu vingine.
Na ulipendezesha.
Umependeza. Dakika 5 tu.
Ah. Sijui nimwambie dadake huwa namuona nyumbani. Maana anakujaga tu pale anaondoka. Sasa nikimwambia sina nitarudishwa kwetu mimi. Shemeji Ethan akijua nimesema mimi.
Mr. Robert,
Eh.
habari yako?
Linda.
Abe.
Karibu.
Oh, asante.
Karibu.
Samahani, nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
Naam. Nazungumza. Zungumza.
Robert, nina matatizo ambayo yamenichanganya sana. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria mtu pekee wa kuweza kunisaidia ni wewe.
Okay. Benson kakuacha?
Hapana.
Shida gani kubwa kiasi hicho? Amegundua kuwa ninaendelea na utaratibu wa kusumbua.
Hapana.
Nini shida?
Ni kuna mambo fulani niliingia ya kuhusu pesa ya kwenye mabenki. Kwa hiyo imefika wakati natakiwa nipeleke pesa, alafu sina pesa.
Mikopo.
Ndio.
Okay. Pole sana.
Asante.
Pole. Benson anasemaje kuhusu hilo?
Sikutaka kumshirikisha Benson.
Kwa nini? Si baba watoto wako yule.
Robert. Ndio maana nakwambia mtu pekee ambaye nimeona unaweza kunisaidia ni wewe.
Okay. Takusaidia vingapi Linda?
Robert.
Maana hujua unanitwisha majukumu ya Benson. Kwa sababu la kwanza nimekusaidia na nimemsaidia na yeye pia. Hili nalo unanitwika mimi nilibebe, wakati najua kabisa ni la Benson. Na nilipokuita ofisini nilikuwa na nia nzuri tu ya kupunguzia mizigo ulionayo kwako, ya kumpunguzia Benson mizigo. Lakini naona mwenzangu hukunielewa, ukanijia juu, ukaniambia nahatarisha maisha na ndoa yako. So kulikoni? Huoni kama unahatarisha usalama wangu kwa Benson?
Robert, ni kweli unayoongea yote yapo sahihi, lakini yamenifika. Sina jinsi. Na kuomba, nipo chini ya miguu yako, unisaidie Robert.
Linda,
Abe,
nakupenda. Nakupenda sana. Kama nilivyokupenda tangu ulivyokuja siku moja kwangu. Nakumbuka ulikuja kuniomba nini?
Nakumbuka ushauri.
Ushauri. Nikakupa na zaidi ya ushauri. Mpaka leo tukio lile linanitesa. Leo unataka kuniongezea jingine. Linda, sipo tayari. Kweli, sipo tayari.
Robert.
Yes. Naomba mpeleke. No, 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 Linda. Usipige magoti. Usipige magoti. Kwa sababu hii ni hatari. Hii ni hatari kwangu.
Robert.
Nirudishie vya kwangu kwanza. Kama unataka pesa kwangu mimi nitakupa. Hata milioni 30, 50 mimi nitakupa. Lakini nirudishie vya kwangu kwanza. Kwa nini?
Robert, mambo mengine basi tutazungumza, lakini naomba unisaidie.
No. Kwanza fanya hivyo kama tulivyokubaliana, kama nilivyokuambia mwanzo, kama nilivyokuambia tangu mwanzo, fanya alafu njoo kwangu tukae, niambie unataka kiasi gani cha kupeleka kwenye mikopo yako huko benki. Sishindi kukupa milioni 50 and over, Linda. Sishindwi.
Okay, sawa. Sina jinsi, sawa.
Okay. Kafanya hivi.
Kwa hiyo tutawasiliana.
Yes. Namba yangu si unayo? Piga simu.
Lini?
Siku yoyote tu.
Muda?
Anytime. Si unajua kwangu niko free. Mzee wa Dar es Salaam, nani ananizuia? Nani ananidhibiti? Hakuna.
Okay. Nitakutafuta. Sitachelewa kwa sababu nina hali mbaya.
Karibu.
Asante.
Mchezo na mzee wa Dar es Salaam.
Utakutana naye mtume kwangu.
Anieleze unaendeleaje. Unategemea mimi najuaje? Yaani najuaje sasa kuhusu maisha yako huko? Unafikiri mimi na wakati gani sasa wa kuamini kwamba nina mchumba ambaye yuko nje anasoma ili hali sijui chochote ambacho kinaendelea kutoka huko ulipo? Kusoma kitu gani Brenda? Kusoma wangapi wamesoma? Mimi mwenyewe nimesoma. Haina maana kwamba mimi sijasoma. Nisingekuwa doctor kama sijasoma, sio? Wangapi wamesoma? Kina Thomas wote wamesoma, Laurent wote wamesoma. Wangapi wamesoma? Wakina Salum Maganga watu wanasoma. Kwa hiyo wewe kusoma kwako mama, ina maana unataka kusoma labda pengine uimiliki dunia. Yaani uje ufike hatua mtu akikuona aseme sasa Brenda ametawala dunia nzima kwa masomo anayosoma, sio? Unapofikiria wewe kama mimi ningekuwa nimesoma kwa staili hiyo ya kwako, siwasiliana na mzazi, siwasiliana na mtu yoyote, ningefika hapa nilipo. Lazima utambue kwamba mimi nimebaki kama mzazi wako. Nimebaki kama mchumba wako ambaye tunategemea kuoana. Hatuna chochote tunachokiongelea kuhusu kuoana, hatuna chochote tunachokiongelea kuhusu maisha yako, hatuna chochote tunachokiongelea kuhusu mdogo wako ambaye wewe umemwacha nyumbani. Basi sawa, mimi labda pengine hutaki kunipigia simu huyo mdogo wako. Kwa hiyo baada ya kuzima simu shule nzima unayosoma wewe, hiyo chuo chote hicho unachosoma, hakuna mwalimu wala nani wale profesa mwenye simu ambaye unaweza kumuomba tu ukaandika namba yangu ukanipigia, hayupo shule kote hapo nani chuoni. Sikia nikwambie. Nisikilize basi. Haina maana kwamba ukiongea sana ndio utakuwa umefanikiwa. Nisikilize. Sawa, nimekuelewa. Nachotaka kukuambia ni hivi. Kama utaishi kwa utaratibu huu ambao umeuanzisha, mimi na wewe tutafika sehemu tutakuwa tunashindwana. Na tunashindwana si kwa sababu sikupendi. Najua unajua kwamba nakupenda sana. Lakini utafika sehemu utanifanya moyo wangu utakuwa unaamini kwamba sina thamani kwako. Kwa nini mimi nakuwa nakulazimisha kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya na unajua? Wewe hujui kwamba mawasiliano mimi na wewe yanatakiwa. Kwa hiyo wewe pale penye kutumia pesa tu, yani ndio unatafuta simu, nitumie kiasi fulani, ukimaliza hapo ikiingia tu unanijibu imeingia, umekata na simu yenyewe imezima. Sasa naongea kama mume, naongea kama baba, naongea kama mchumba wako. Nataka tabia hiyo iishe. Ikiendelea, narudia tena Brenda, ikiendelea utanishika kucha za miguu. Mke anakuwa kama nani bwana? Ueleweki nyuma wapi mbele wapi? Kwa kakata afu kazima au? Hivi mimi nina mwanamke na jana jike.
Baby, ile nyumba nilikwambia nitakuonyesha. Au sikukwambia? Nilikwambia ni surprise.
Mimi ndio maana tangia tumefika hapa nibaki nashangaa tu, najiuliza upo tunaenda wapi kwa sababu sielewi.
Karibu sana mama. Hapa ndo kwako. Sawa.
Kwengine tena.
Hmm?
Kwengine tena. Funguliwa mlango unajifungulia mwenyewe.
Eh? Au wanavyokupenda mama, kaa hivyo hivyo. Hmm? Karibu mama. Basi leo kama hizi ili mimi nionekane mfupi. Ngoja nifunge geti. Manake hata mlinzi hamna hapa.
Karibu.
Yaani shida yangu nataka kuuliza hivi. Yaani hii ya lini tena?
Hii nyumba ni nyumba ambayo nimeijenga, hii ni nyumba yangu. Unajua ile nyumba ya mzee?
Sawa, ndio najua.
Alafu ile nyingine ilikuwa Carlos, right? Hii ni nyumba ambayo nimeijenga mimi mwenyewe. Sasa na nikaona, unajua nimenote swala la mama na wewe ni mtafaruku. Ndio maana hata mama alivyoondoka kwenda South Africa, nikasema ngoja nipambane kwanza. Manake hali ya mama na wewe sijaifurahia kabisa. Ikiwezekana mama abaki pale nyumbani kwetu. Alafu mimi na wewe tuhamie kwenye nyumba yetu. Yaani ni mpya. Hamna hata furniture ndani, ila kila kitu is complete. Nilitaka uchague wewe, uchague sofa, eh? Uchague si nini unataka kiwepo nani jikoni.
Aya. Ila muda unajua sisi tushazeeka, muda wa surprise umeisha. Sio surprise hizi za kila siku.
Sio surprise mama, you deserve to be treated. Sitakwambia kila siku. Ndio maana unaona hata majani bado hawajanani, kuna michanga michanga. Kwa hiyo mama, yani hii ni yako. Ukitaka piga sarakasi, ukitaka kimbia.
Yaani nashindwa hata cha kuzungumza kwa sababu yani wala hata sikuwaza kama unaweza ukaa tena eti una nyumba nyingine unajenga. Sikuwaza hicho kitu kabisa, yani kabisa.
Ndio hivyo mama. Sasa nimewaza ikiwezekana soon as possible tuhamie huku kabla mama hajarudi.
Mimi kwani nina cha kuzungumza Julius?
Utaniambia tu nini unahitaji, yani nataka uidecorate the way unavyotaka ndani.
Mimi huyo.
Furniture utazoziweka, vitu utakavyoviweka. Ikiwezekana as soon as possible uanze huo mchakato.
Tukitoka hapa tunaenda kwenye duka la furniture kwanza.
Sasa mimi nina meeting kama baada ya masaa 2, ndio ubaya. So yani ndio maana nimesema nikulete upaone, ikiwezekana kuna driver fulani hivi nitakutafutia. Ikiwezekana usaidiane naye uweze kujaza kila kitu ndani.
Basi nimegairisha siendi leo mpaka siku utakayokuwa, kwa sababu siendi mwenyewe.
Basi twende ndani, maana kuna mafundi ambao wanamalizia malizia kufunga baadhi ya taa na vitu kama hivyo. Ikiwezekana tuonane naye afu ndo tuondoke.
Sawa, ila ndo siendi mpaka wewe uwe na hiyo off, ndo tunaenda wote, siendi mwenyewe.
Sawa mama, haina shida.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Sasa mimi Diana wa nini? Kwani utamwambia kama nimekuja hapa?
Namtafuta Brenda simpati kwenye simu. Tangia jana simpati kwenye simu yake. Natuma message WhatsApp hazisomwi.
Leila, umepata wapi hizi pesa?
Sauti za kusikia nasikia.
Sasa si unipe niondoke jamani, umeweza kuletea hii hadithi ngoja yani.
Basi basi
Hivi una wazimu? Kwa mimi nimetoka huko nilikotoka huko kote nije nifuate wapi?
Yaani tangu da Brenda ameondoka, hakuna simu, hakuna SMS. Kwangu Brenda. Haya na hii mimba.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano.